Karibu sana kwenye mjadala. Mimi ni Samson Charles. Tutakuwa tukijadili harakati za maendeleo katika mkoa wa Lindi na nipo na mkuu wa mkoa wa Lindi Mheshimiwa Godfrey Zambi. Kuna mengi ambayo tutaangazia kwa uchache tu kuhusiana na mkoa wa Lindi. Karibu sana Mheshimiwa Godfrey Zambi.
Nakushukuru sana Samson. Asante sana.
Yes, unajua mkoa wako hata mtu ambaye anasoma walimu sasa hivi akipangiwa mkoa wa Lindi unadhani nini kimjie kichwani? Kuliko mikoa mingine.
Kwanza nikushukuru sana kwa kunikaribisha kwenye kipindi hiki na nimefurahi kwamba leo niko East African Television na nashukuru sana.
Yeah, karibu.
Leo mtu akipangwa Lindi kwa sio kazi ya ualimu tu, kazi yoyote, mimi namwambia aone kwamba ni fursa kwake imejitokeza.
I say?
Yes, ni fursa kwa sababu mimi wakati wote huwa nawaambia wana Dar es Salaam kwamba Dar es Salaam imejaa.
Okay.
Dar es Salaam imejaa.
Sana.
Lakini Lindi kuko spacious.
Mm.
Na maisha Lindi ni mepesi.
Oh.
Vyakula vinapatikana kwa urahisi kuliko hapa Dar es Salaam.
Mm.
Hakuna queue barabarani au msongamano barabarani.
Mm.
Hali ya hewa nzuri, mtu akitaka shamba anapata.
Mm. Mm-hmm.
Zamani watu walikuwa wanafikiri ukiwa mtumishi huwezi kulima shamba, lakini kumbe ili uweze kuongeza kipato chako unakwenda shambani.
Mm.
Leo watumishi wengi Lindi ndio wanaolima na wanapata vizuri zaidi na wanatimiza wajibu wao vizuri zaidi.
Mm. Wow.
Na hata fursa hiyo ipo pia kwa walimu, iko kwa watumishi wengine. Kwa hiyo nataka niwaambie mtu akipangwa leo Lindi aone kwamba ni fursa.
Okay. Mm.
Kwa sababu watu wanasema vyuma vinakaza, lakini sisi tunasema mtu akitaka vyuma visikaze na grisi yake ni kilimo.
Sawa sawa. Ehe.
Na kilimo sasa hivi ni fursa, kilimo ni biashara.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Tumeacha tu siku hizi hatusemi kwamba unalima ili ule, lakini unalima ule, lakini pia uuze, unaweza kufanya na mambo mengine ya ziada.
Yeah. Mm. Safi sana Mheshimiwa RC.
Yes.
Umekutana na vijana kule Lindi ambao ndo nguvu kazi kubwa hapa nchini sasa hivi.
Yes. Ndio, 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 ndio.
Vipi katika masuala ya uwezeshwaji wa vijana, mikopo, vijana wanataka pesa, vijana wanataka fursa na kadhalika. Kunani huko Lindi?
Kwanza Charles, mimi nikushukuru kwa jambo hili. Kama kuna jambo ambalo mimi limenifurahisha nilipoenda Lindi ni kwa namna ambavyo vijana wamejituma kwenye kilimo.
Okay.
Nimesema kilimo ni fursa, kilimo ni biashara, kilimo kinalipa na kilimo kinawatoa vijana.
Mm. Sawa sawa.
Siku moja nilikuwa nimewaita tu vijana, nikataka kujua tu changamoto.
Mm. Mm.
Na walitoka maeneo yanaitwa Madangwa, maeneo ya Sudi, maeneo ya Pangatena huko. Wakaja, nikashuhudia kwamba viongozi hata kwenye vyama vile vya msingi nilipowaona ni vijana wadogo wa kuanzia miaka 20 mpaka 30.
Mm. Mm.
Kama kulikuwa na watu wa vijana wa miaka zaidi ya watu mpaka za miaka 40, walikuwa wachache sana.
Mm. Mm.
Nikawauliza nini, wanasema bwana, biashara tunayoiona vijana iko fursa sasa hivi ni kilimo. Na wanalima, wana mashamba mazuri ya korosho. Kijana mdogo ana ekari 10 za korosho, na 15 za korosho, ana ekari 20 za korosho. Lakini pia mwaka jana nimeenda kwenye siku ya tamasha la shughuli za kilimo, mkuu wa wilaya ya Nachingwea alikuwa ameandaa.
Mm.
Nilichokiona kule sikukiamini sana. Kijana mdogo karibu wa miaka nadhani kwenye 35 hivi 40, amelima vizuri na amepata zaidi ya shilingi milioni 130, milioni 140.
Mm. Mm.
Kijana gani leo ambaye yuko ofisini akaajiriwa akaweza kuzalisha milioni 130, 140?
Umeongea pointi sana. Ngoja kuna pointi nyingine ambazo zinakuja muda mchache ujao, nikukumbusha kuchangia pedi kupitia namba 5594185 kwenye namba za simu kwenye miamala ya pesa.
Yes, yes.
Changia pedi kwenye hiyo namba ambayo nimekutajia, na muda mchache ujao tunarudi. Sawa. Kwa hiyo nikiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Lindi, Mheshimiwa Godfrey Zambi. Sasa kuna watu ambao wako Lindi pale, vijana wa mama na kadhalika, wanasema siku nikikutana na mkuu wa mkoa na shida hii 1 2 3, masuala ya uwezeshaji na kadhalika, atanisaidia. Embu waweke wazi, we ni mrahisi, ni mtumishi wao, ni mrahisi kupatikana kiasi hicho, na waje pale mzungumze. Ni maswala tu ya kiutendaji.
Ndugu Samson, mimi ni mrahisi sana.
Okay.
Upatikanaji, waulize vijana. Hata leo kama kuna vijana wa Lindi wananisikia hapa waseme mkuu wa mkoa wetu hapatikani, mkuu wa mkoa wetu hasikiliza au namna gani. Lakini mimi naamini niko mrahisi sana na interact sana na wananchi wako pamoja vijana.
Mm.
Na kwa mfano mimi naongoza kufanya mazoezi Pamoja na mazoezi ya nafanya na vijana wengi kabisa.
Wow.
Yes, ni mimi nina miaka 56 sasa. Kwa hiyo sio mtoto sana, sio kijana, lakini pia sio mzee sana, lakini niko active sana.
Ndio. Okay.
Nimeacha mpaka bungeni kule nakumbuka mimi nilikuwa mchezaji mzuri tu wa mpira mpaka naacha bunge.
Sana.
Beki namba 3 kiuliza wakati ule bunge nilikuwa mimi.
Bwana.
Kwa hiyo vijana mimi nawakaribisha waje.
Okay.
Niko kwa ajili yao. Kwa kweli niko kwa ajili ya wananchi wote. Na mimi napenda sana kuwasikiliza wananchi sana. Maana ndio kazi ambayo Mheshimiwa Rais amenituma. Lazima nisikilize kero za wao, matatizo yao niweze kuyatatua.
Safi sana.
Nikijifungia ofisini, siwezi kutatua matatizo yao, siwezi kutatua kero zao. Sitaendelea kuwepo.
Good. Na ninavyokuambia kwa namna ambavyo sisi tuliko Dar es Salaam tunautazama mkoa wa Lindi unaotuhadithia, kwa kweli unakuwa kwa kasi, miundombinu inakuwa kwa kasi.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Kweli, ni kweli.
Barabara ambazo tunaziita mkeka kule, mipango ambayo tunaisikia kule bungeni imekaa vyema kabisa.
Ni kweli, kweli.
Tukupongeze sana Mheshimiwa Godfrey Zambi.
Nakushukuru sana.
Mheshimiwa Zambi, kampeni yetu ya kumpeleka mtoto wa kike ambaye hana uwezo wa kununua pedi, kwa mfano maeneo ya Ndapata kule wilayani kwako kule Liwale kule ndani, Ndapata kule.
Liwale kule, Liwale kule. Nindapata kule.
Hebu karibu nawe useme chochote, kwa sababu mtoto mmoja tunakadiria ni shilingi 30,000 kwa mwaka. Unaweza ukawapeleka ukanunulia pedi watoto wangapi?
Kwanza mimi niwapongeze sana East Africa Television kwa ajili ya kuwasaidia watoto wasio na uwezo.
Yep. Yep.
Tunajua mtoto wa kike akishavunja ungo, atakwenda kwenye siku zake kila mwezi. Na ili aweze kujitunza vizuri na nini anahitaji kuwa na pedi. Sio siri, zamani watu walikuwa wanaona kama masuala ya ajabu na nini, lakini kwa mwanamke yote aliye kamili lazima aweze kuona siku zake, lakini lazima pia ajitunze kwa maana ya kutumia zile pedi.
Sawa sawa.
Sasa wengi hawana uwezo. Na vijijini kule kama ulivyosema kwenye maeneo yangu, ukienda Ndapata, ukienda Kilimarondo, ukienda sijui wanasema mpiga miti baadhi ya maeneo, ukienda maeneo ya Liwale kule mbali kabisa ulivyosema Ndapata, uwezo wa wananchi wetu kiuchumi ni mdogo sana. Kiasi mtu anaweza kabisa kushindwa.
Sawa sawa.
Tena ukimwambia baba kula mnunulie mtoto wake pedi hajui. Kwa hiyo wakati mwingine wale wakina mama wanalazimika kutumia vitambaa na nguo ambazo sio salama sana.
Sawa sawa.
Ndio sababu nawapongeza kwa kuja na mpango huu. Na mimi kama mkuu wa mkoa wa Lindi nimesema huu mpango nitaunga mkono na nitawaagiza hata wakuu wangu wa wilaya huu mkono tuunge mkono kwa nguvu zetu.
Shukran. Safi sana.
Na mimi niko tayari hata kuwatunza vijana 20 kwa mwaka.
Sawa. Ni sana 600,000.
Niko tayari kabisa.
Shukran.
Niko tayari kabisa.
Shukran sana.
Niko tayari sana.
Tumepata 600,000 kutoka kwa Mheshimiwa Godfrey Zambi.
Yes.
Nakushukuru sana. Asante.
Asante, nashukuru sana.
Mimi ni Samson Charles, kwa msaada wa Mungu tutakutana tena kesho.